Ufisadi humu nchini umekuwa ukidhihirika katika hali ambapo watu wa binafsi wanajaribu kushawishi maamuzi ya serikali ili kujinufaisha. Kukosa kuchukua hatua zozote dhidi ya uovu huo kunaweza kusababisha ubadhirifu wa mali ya umma na ukiukaji sheria. Ili kukabiliana na tisho hilo, Rais Uhuru Kenyatta mnamo mwezi Juni mwaka uliopita alibuni jopo la mashirika mbalimbali ya serikali ikiwemo afisi ya mwanasheria mkuu, idara ya upelelezi wa jinai na mengineo. Tangu kubuniwa kwake, jopo hilo limepiga hatua kuziba mianya ambayo hutumiwa kubuni makundi ya uhalifu.
As leaders, is really to be responsible in what we're doing. Because we're all one people, we're all one country. And matters corruption really affect every single citizen, wherever they may be.
Kwa ushirikiano na mashirika ya kimataifa ya usalama, jopo hilo limeanzisha vita dhidi ya walanguzi wa dawa za kulevya, ambapo ufanisi mkubwa umeonekana ikiwemo kukamatwa kwa wafanyabiashara sugu wa mihadarati kama vile wana wa Akasha.
We now have over 50 serious investigation cases going on and 50 files that we are looking at and working with across the security agencies. And we are not going to relent. We will increase the pressure on this. But as we do that, let us also look at some of our young people who have been affected. And families should not feel shy about it.
Aidha, watu kadhaa wamekamatwa na kushtakiwa mahakamani kwa kuhusika na uwindaji haramu unaotishia kuangamiza baadhi ya wanyamapori wa humu nchini.
This crime must be made unprofitable, extremely uncomfortable.
Vilevile, idara ya upelelezi wa jinai imechukua hatua kukabiliana na ulanguzi wa binadamu kupitia mipaka ya taifa hili.
When a Kenyan sees a stranger traversing in their land, do they just welcome or they ask? So this thing about policing, individual responsibility, whereby even Kenyan citizens are supposed to really be the first point of security.
Na ili kukabiliana na ulanguzi wa pesa, Rais Kenyatta akihutubia taifa wakati wa sherehe za sikukuu ya Madaraka alitangaza kufutiliwa mbali kwa noti za zamani za shilingi 1,000. Mabadiliko hayo yaliyoanza kutekelezwa mwezi jana yalisababisha kufutiliwa mbali kwa jumla ya shilingi bilioni 7.4.
All the older 1,000 shilling series shall be withdrawn. All persons have until October 1, 2019 to exchange those notes, after which the older 1,000 shillings banknotes will cease to be legal tender.
Serikali pia imejizatiti kukomesha wizi wa ng'ombe, umiliki wa silaha bila idhini, ufisadi kwenye idara ya polisi, uuzaji bidhaa bandia, kukwepa kulipa ushuru na maovu mengine yaliyozonga taifa hili. Katika hotuba yake kwa taifa mwaka huu, Rais Kenyatta alisema msako dhidi ya watu wafisadi humu nchini utatekelezwa kuambatana na msingi wa kisheria na wala sio kuwindana kisiasa.
We need to ensure that corruption cases are heard and determined on a priority basis. Kenyans are waiting to see more convictions and far less cynical exploitation of court processes to protect a few. Indeed, I particularly urge the judiciary not to appear to protect their own or to allow the abuse of privilege in the case where their officials are suspected of or have been under active investigation for corruption.
Tangu wakati huo, baadhi ya maafisa wa serikali wameachishwa kazi kwa kuhusishwa na ufisadi, ilhali baadhi ya magavana pia wamechukuliwa hatua. Tangu kubuniwa kwake, jopo hilo limewezesha serikali kurejesha mali zaidi ya shilingi bilioni 3 iliyokuwa imenyakuliwa.